Basi tupatie fursa tuweze kusomea magazeti ya siku ya leo kurasa za kwanza, yale ambayo yameandikwa tarehe 2 Oktoba, na niko naye Flora Mwano. Flora, tafadhali hebu moja kwa moja tuelekee katika dondoo hizi za magazeti.
Naam. Naam, Janet, awamu hii tuanze na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania linaandika Magufuli hapa kulinda amani, maelfu wafurika mkutano wake Tunduma.
Naam.
Hii ndio habari iliyopewa uzito wa juu, na pia wazee wanufaika miaka 5 ya JPM. Marekani inasema hatuna mgombea wetu wa uchaguzi Tanzania, na wahadhiri watumia WhatsApp Maxi kushawishi ngono. Habari hii inaandikwa kwa undani zaidi ukurasa wa 3. Ni kwa namna gani huenda kuna tafiti ambazo zimefanywa au kuna uthibitisho.
Haya, tukipata nakala tukasoma tutaelewa vizuri. Gazeti Mwananchi siku ya leo, Marekani sasa yatahadharisha uchaguzi mkuu, yasisitiza uchaguzi wa haki na amani, yadai haitasita kuwachukulia hatua watakaouvuruga. Haya ni ya kuhusu uchaguzi huko nchini Marekani. Magufuli aeleza sababu Silinde kuwania ubunge. Lissu aacha gumzo, IGP Sirro amuita polisi. Hapa kuna jarida la afya ambayo inasema si kila maumivu ya viungo yanahitaji kuchua. Flora, upate kulielewa hili.
Kabisa.
Ukisikia tu unasikia maumivu unachua. Kumbe si kila maumivu yanahitaji kuchua, ni vizuri kumwona daktari. Lakini leo kumbuka ni siku ya Ijumaa, mawaidha ya Ijumaa katika gazeti Mwananchi nasema Watanzania, uchaguzi mkuu umekaribia, tupeane nasaha 10. Ukurasa wa 9 wa gazeti Mwananchi lina undani, unaweza kuweza kuyapata kuyafahamu vizuri mawaidha ya siku ya leo ya Ijumaa.
Jamvi la Habari linaandika Tunduma ya zizima, Magufuli asema miaka 5 ijayo Tunduma itazidi kupaa kiuchumi. Awatangazia neema kina mama wajawazito, wazee na wafanya biashara wadogo kuwa serikali ya awamu ya 5 haitawaacha. Atangaza neema ya kutoa maji Ileje na kuyapeleka Tunduma ndani ya miaka 5 ijayo. Lakini pia taarifa nyingine, Dkt. Mwinyi azidi kuchanja mbuga Zanzibar. Huyu ni mgombea urais wa Zanzibar kupitia CCM.
Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, maendeleo ya kweli yapo CCM, Magufuli amesema hayo. Songwe yavunja rekodi, waikubali ilani ya CCM. Dkt. Magufuli aahidi neema 2025 neema kwa wazee. Lipumba ampa tano Magufuli sera ya elimu. Haya ni hayo ya gazeti la Jiji.
Naam, tuligeukie sasa Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo linaandika hatari. Hii ndio habari yake kubwa. Hatari ipi? Ni kwamba mamia wakacha matibabu ya saratani wakimbilia kwa sangoma na maombezi. Kwa hiyo wanaacha kufuatilia yale wanaoshauriwa na madaktari kwenda kwa waganga wa kienyeji na kwenda kwenye maombi. Kuna habari picha hapa, Dkt. John Magufuli mgombea urais wa CCM huyo akicheza mziki na msanii maarufu wa nyimbo za Injili Rose Muhando katika mkutano wa hadhara mjini Vwawa kule Mbozi Songwe jana. Na JPM yeye anasema tutawalinda wazee na kuwathamini. Hili ni Nipashe.
Gazeti Majira, wazee watalindwa kwa nguvu zote, Magufuli ameyasema hayo, mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM. Mauaji dhidi yao kudhibitiwa, wanaopata matibabu bure waongezeka. Pia apiga marufuku wajawazito wasioenda kliniki kutoza 50,000. Dkt. Mwinyi kutatua changamoto Zanzibar, serikali yaruhusu uuzaji wa ethanol nje ya nchi. Lipumba kuanzisha viwanda kumradhi, Lipumba kuanzisha viwanda vya nguo. Chadema yaahidi haki wazee bima ya afya bure. Zitto ataka Lindi wachague wagombea wa ACT. Maalim Seif, serikali yangu itaheshimu utu.
Na Tanzanite fahari ya Tanzania linaandika uchaguzi mkuu 2020 kishindo cha Magufuli Tunduma, ahidi kuendelea kuwalinda na kuwathamini wazee, asisitiza kuwa yuko pamoja nao. Lakini pia Majaliwa yeye asema Tanzania ni nchi kubwa, inataka kiongozi mahiri. Mbinu za maadui kupitia mashambulizi ya kiteknolojia kuelekea uchaguzi mkuu. Haya kwa undani zaidi, kamata nakala yako ya Tanzanite.
Uhuru vijijini, Magufuli afunika Songwe, abainisha kufanya mkoa huo kinara wa kilimo kupata fursa za masoko. Serikali yake kuendelea kuwaenzi wazee na kuwahudumia kwa karibu. Ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru lina kina cha habari hii.
Majaliwa, msiwachague wanasiasa wenye jazba. Serikali kuajili kusambaza walimu shule zote, ameyasema Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenza wa uraisi kwa tiketi ya CCM. Dkt. Mwinyi ataja changamoto 10. Huyo ni mgombea wa uraisi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi huko Zanzibar, Dkt. Hussein Ali Mwinyi, ambaye ametaja changamoto 10 ambazo atakazoanza kushughulikia baada ya yeye kupewa kibali kuiongoza nchi ya Zanzibar.
Na gazeti la Daily News linaandika kuhusu masuala ya wazee. Jana ilikuwa ni siku ya wazee duniani, lakini pia Chama cha Mapinduzi CCM katika kampeni zake kimeeleza namna ambavyo kinalenga kuendelea kuwathamini wazee, kuboresha huduma mbalimbali za afya na pia kuwalinda. Kwa hiyo namna ajenda za CCM zilivyogusa kundi hilo la wazee jana katika maadhimisho ya siku ya wazee duniani. Lakini pia wachambuzi wa masuala ya siasa wanaeleza ni kwa nini JPM ana nafasi kubwa ya kushinda katika uchaguzi mkuu ujao. Na pia Daily News inaandika kuna maisha baada ya uchaguzi, anasema Dr. Magufuli ambaye ni mgombea urais wa CCM. Na pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC yenyewe imeonya wale ambao wanauza shahada zao za kupigia kura au kadi zao za kupigia kura, wanauzia wengine ili wakazitumie. Kwa hiyo wamepewa onyo. Dkt. Mwinyi ameahidi maslahi mazuri kwa Wazanzibari, kwa watumishi endapo atapata ridhaa ya kuwaongoza kupitia sanduku la kura.
Naam, ukiwa nalo gazeti la kitaifa Flora Maki, mimi hapa nina gazeti la michezo.
Tuhitimishe na Times Observer.
Naam.
Times Observer linaandika ni Tunduma ya kijani na njano kila kona. Ni kutokana na kampeni za CCM hiyo jana, kwa hiyo kwamba mji ule ulipambwa na rangi hizo. Lakini pia Dkt. Mwinyi, mgombea urais wa Zanzibar, yeye anasema kwamba atalinda na kuhakikisha kwamba wajane wanapata haki zao. Kwa hiyo anaahidi kulinda haki zao. Maadhimisho ya siku ya chakula duniani kufanyika kitaifa mkoani Njombe, linaandika gazeti hili la Times Observer.
Flora, mimi nakupatia gazeti hilo la michezo tafadhali. Hebu tupitishe katika michezo, natamani uendelee.
Gazeti hilo la Champion katika michezo linasema kocha Mjerumani atajwa staili yake ni mabao tu harembi. Ni kocha msomi, ndivyo inavyoelezwa. Lakini pia Msebia kumekucha Yanga ni mtaalamu wa mechi za dabi. Amechezesha mechi 4, ameshinda mechi 3, ametoka sare 1 na pointi ni 10. Yote haya yanaandikwa katika gazeti hili. Ni tiketi tu kocha anatua Yanga. Haya, Yanga Morrison zege ya Lilali. Hili sakata linaenda linapoa linaibuka tena. Majibu ya FIFA kesho, waibua mkataba mpya, wasema mkataba wa Simba sio halali. Huyu Tonombe kiboko nyie anafunga kwa staili zote. Lakini pia kocha Villa afunguka sababu za kumtema Samatta. Najua mambo ya michezo ya magazetini.
Haya, Flora, mimi nimalizie ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Michezo, Yanga yapata dawa ya Castol. Haya, Simba nao wanasema hatuachi kitu Dodoma. Azam FC yajipanga kuiua Kagera. Haya, Lulu arejea ulingoni, atamba kutoa kipigo, ukurasa wa 23. Flora Mwano, ni heri kwamba tumekuwa pamoja katika masaa mawili ya Jambo Tanzania.